Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Huwezi kuwa kiongozi kama experience ya uongozi huna. Anatakiwa aanze kwanza kuchukua mazoezi kuongoza nyumba. Hamna uongozi mzito bwana Kondo, shehe wangu, kama mtu kuwa kiongozi wa nyumba, kwa sababu ndani ya nyumba kumwongoza mke hatari. Unaweza ukarudi unamkuta mtu sura kakunja, wewe mbona umebadilika? Nipake rangi. Shekhe, uwe na subira. Mwingine anasema mbona sura umekunja, ipige pasi. Hii yamekuwa haya. Mbona sura umeikunja, nataka kuiweka kwenye begi. Unasemaje hapo? Huku umetafuta mia kwa tochi, ndani mtu anakuzingua. Kwa hiyo miaka 15 he was been exercising leadership skill. Anachukua mazoezi ya uongozi miaka 10 na ngapi? 15. Kaka Saimu upo? Miaka 10 na ngapi? 15. Mwaka wa 40 anaambiwa sasa nenda pangoni, iqraa bismi rabbik. Huwezi kuwa kiongozi kama elimu, lazima uwe na elimu ndio utajua namna ya kuongoza. Sasa leo kuna watu wamepata uongozi lakini uongozi haujapata. Inawezekana waume wakapata wake, lakini majumbani wake hawana waume, wana fotokopi. Wewe kiongozi wewe. Kwa hiyo akaanza kuambiwa nenda pangoni, qumil laila, amka usiku, ibada. Alafu akaambiwa nenda kaanze kazi, akacholewa ramani, bunyal islamu ala, Uislamu ni nguzo ngapi? Kaambiwa anza na tauhidi. Mahitaji ya safari kuelekea kusimamisha Uislamu yaanze kwanza na tauhidi. Ni mada pana, siendi huko. Kwa hiyo hapa tumeona na Mtume Muhammad sasa anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akiwajieni mtu, yani mwanamume anayetosha kupewa mke awe na sifa ngapi jamani? Mbili, dini yake na tabia. Kwa nini? Kwa sababu dini ya mwanamke itakuwa salama mikononi mwa nani? Mwa mume, na tabia ya mwanamke itategemea na tabia ya nani? Ya mume. Kwa hiyo anayefaa kuwa mume ndani awe na dini na tabia. Sikiliza, mwanamume mwenye dini anagawa muda wake maeneo matatu. Kwanza, kwenye swala za faradhi afanye masiala kwenye swala tano, yani anaheshimu ibada ya swala, hacheleweshwi iwe na mipira vijiweni. Wa amuru ahlaka biswala wastabiru alaiha, waamrishe watu wako kufanya ibada ya swala, we mwenyewe ukiwa namba ngapi? Namba moja. Kwa hiyo anakuwa mfano ndani kwa ibada ya swala. Jambo la pili, mwanamume mwenye dini, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard, mkimaliza kusali mwende mkahangaike na mishemishe, mtafute hela, ili mke awe na hisia na wewe ya kuheshimu. Lazima umtimizie mahitaji, umlishe, umvishe, umlaze. Majukumu ya kuhudumia nyumba ni ya nani? Mabwana hapa mliopo mnasemaje? Mnalisha, mnalishwa? Hebu changanyeni maneno. Mnalisha, mnalishwa. Mbona sisikii vizuri? Mmoja anajiumauma eti maweza gani haya? Kumbe unalishwa wewe. Tumuombe sana Allah atupe nguvu za uchumi tusimamie majumba. Tutakuwa tayari inshallah. Ya Rabbi turudishie heshima, wanawake watuheshimu. Hela hatuna. Mwalimu upo? Kwa hivyo ili uwe kiongozi muda wa tatu lazima utenge muda ukae na mke. Yaani mpe muda mke. Mwalimu, tenga muda, mke anahitaji apate yani mtengee muda apige naye story, ajieleze, akupe ripoti ya nyumba. Wanawake wanapenda waume wenye kutenga muda. Tenga muda, toka naye, cheza naye michezo michezo. You have to be romantic. Uwe na mapenzi mapenzi. Miminie mapenzi, usimiminie mikwenzi. Unabidi uwe mwanamume rafiki. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum. Kuwa mme rafiki. Naam, mke anahitaji mme rafiki. Kwa hivyo mme anayegawa, ila hawana viwango wanaume ambao wamekosa sifa ya dini. Kwanza ibada ya swala shida, mbili utafutaji wa riziki tabu. Maana kuna wanaume majumbani wamekuwa ni mizigo, wanalishwa. Mwanamke akibeba majukumu ya nyumba, ya kulisha nyumba, mke huyu hawezi kuwa na hisia na wewe Wala hawezi kuwa na adabu, kwa sababu kama yale majukumu yako anayabeba. Sasa kuna ishu? Hakuna ishu. Umekaa tu, chakula tayari, unauliza kaa taila, unatengewa bobwa na nyama, unakula. Nyama imetoka wapi? Unakula tu, yani sijui huna hisia hivyo. Wanaume wengine wapoje? Kwa hivyo mwanamme amepata hasara ambaye analishwa. Watatu ni mwanamme aliyokosa muda kukaa na familia. Ili uwe ustahili kupewa mke, unatakiwa lazima uwe na sifa ya kuwa na dini. Tenga muda. Leo wanaume wengi tunazifanyia dhulma nyumba. Sheria ya Kiislamu, mwanamme utakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha, isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Naomba nitoe tangazo, mwanamme yeyote anayesikia tangazo hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, basi wamefaulu wale ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wanajiepusha. Mwanamme uruhusiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha. Balaa gani limeingia kwenye majumba leo? Wanawake wanalia, wanawake wanamwaga chozi, wanaume hatuonekani mpaka saa 7 za usiku. Mwanamume unashabikia mpira, nani kakuruhusu? Freedom without restriction is marvelous. Uhuru bila mipaka ni fujo. Enyi wanaume wenzangu, tunategemeaje kuheshimiwa na wanawake wakati sisi wenyewe hatuna heshima na kitabu? Naomba niseme, enyi wanawake, ukiona una mme ndani ana kazi ya kukesha kwenye mipira hadi saa 7 za usiku, huyo malaya. Haendi kwenye mpira, anaenda kwa malaya wenziwe, kwa sababu dini ya Kiislamu haimruhusu mume awe nje ya nini jamani, ya nyumba. Naomba hii message ifike hivi kwenye jamii, Sibonyeze bonyeze kuedit. Kama mtu ana mapenzi ya mipira nisamee, sheria ya Kiislamu hairuhusu. Alafu wewe unateketezaje moyo kupenda vitu visivyokuwa na maslahi? Thalathu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mwalimu upo? Mambo matatu Mtume anasema mtu akiwa nayo ndio ataonja utamu wa imani. Imani ya kumwabudu Allah ina viwango vyake vya ladha. Moja ya ladha ndani ya moyo wako, hakikisha usimpende kinyume na kumpenda Mungu na nani? Na Mtume. Tuwazungumzieje watu wenye kupenda mipira wapo tayari mpaka wanaacha swala za faradhi misikitini? Tuwazungumzieje watu wanaopenda mipira wanathubutu hata darasa za dini wanafanya nini? Wanazikimbia. Hawa wamempenda Mungu na Mtume. Balaa hili sio tu mpaka baadhi ya maimamu. Nimekwenda msikiti mmoja la asili, nataka nitoe mawaidha, imamu ananiambia hapa leo mnyama anacheza. Sasa nilipotoka kijijini sijui haya maneno, huyu mnyama gani msikitini? Mawaidha mkija mtoe taarifa mapema, mpangiwe ratiba. Sasa watu si hawa, mimi niluke nao. Kumbe imamu lenyewe nikaja nikaambiwa pale pale, akaomba labda natafuna hasana wa filala hasana, watu wakaitikia amina wakaondoka. Kumbe lenyewe nalo Simba. Sasa maimamu mnapenda mipira, je maamuma? Hii ndio dini ya Muhammadi? Eti viongozi wa dini nao washabiki wa mipira, naibu imamu Simba, imamu Yanga. Haya ndio maisha mpaka Dar es Salaam. Ujinga huu upo, mnasemaje? Yapo hayapo? Maimamu mnatuchanganya waumini. Nyinyi ndio kweli mmemrithi mtume nyie? Mnachezea dini nyie? Bwana, mambo yapo manne, lakini mwanamume mwenye dini anakuwa na tabia, anakuwa mkweli. Kinachowatesa leo kwenye ndoa viongozi, ukweli umekuwa mdogo, uongo ndio nini? Kwa mwanamke usipomdanganya akuelewi, inabidi umdanganye. Hii sio dini, huu ni uhuni. Dada mmoja analia, alipangwa kwamba yeye anakwenda kuolewa, yuko peke yake. Kuingia kwenye ile ndoa baada ya miezi miwili mitatu, kasubiriwa kisha kuwa mjamzito, ndio lina issue inafahamika, kumbe yeye ni mke wangapi jamani? Watatu. Sasa hii dini uhuni huu. Baba, hebu semeni basi dunia isikie. Hii dini uhuni. Huu uhuni, wauni hao hapa hapa. Humu ndani mmesalimika. Tuache kuchezea dini. Eti arrijalu qawwamuna ala nisai kwa viwango hivi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.